Hili eneo kabla hata hili daraja kuna bodaboda wetu mmoja alishachinjwa hapa. Hili eneo ni hatari sana.
Kama saa 4 nilisikia kelele hapa baada ya kuwa tumetoka tukaja tukamkuta kuna bodaboda alikuwa amedumbukia kwenye korongo humu ndani. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwa pamoja kushirikiana ili tuweze kufanya zoezi hili.
Jamaa bodaboda juzi ile alianguka akatolewa kwa kamba.
Ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa mtaa wa Mruki, ambapo unaona nyuma yangu ni ujenzi wa daraja unaendelea, ambapo wananchi wameamua kutoa nguvu kazi kufanya ujenzi wa daraja hili. Wanasema hapa nyuma kumekuwa kutokea ajali za hapa na pale, bodaboda kuangukia katika korongo kwa sababu ya ubovu wa daraja na udogo wa daraja hili, lakini pia hata magari ya shule yamekuwa yakishindwa kupita hapa kwa sababu ya udogo wa daraja na wakati mwingine kuhatarisha usalama wa wanafunzi na watumiaji wa barabara hii. Sasa wanasema wao kama wananchi wameamua kutumia nguvu kazi kwa ajili ya kuweza kujenga daraja hili kwa kuchangishana wao kwa wao, lakini pia wakiomba sapoti kwa serikali kwa ajili ya kuweza kuboresha miundombinu ya daraja hili.
Mimi kwa majina naitwa Michael Kwasema, ni mkazi wa Mruki Uzunguni. Hili eneo ni hatari sana. Juzi siku ile mvua kubwa ilikuwa juzi. Hapa kuna gari lilikwama hapa. Kuna mzee mmoja ametoka, sijui ndo hajaelewa hii barabara kama gari linaweza likapita ama lisipite. Amekuja akakwama hapa, akaja akavutwa. Bado hili eneo kabla hata hili daraja kuna bodaboda wetu mmoja alishachinjwa hapa. Hili eneo ni hatari sana. Kwa hiyo kwa ufupi hili eneo kwa sasa hivi vijana wanaanguka sana, pikipiki zinaanguka, bajaji haipiti. Kwa hiyo kwa kifupi hapa tumejitahidi tu kupitisha watu watembea kwa miguu. Sasa wanafunzi wanaotoka huku hata magari ya shule yanashindwa kupita. Kwa hiyo tunaiomba serikali ije itusaidie hapa, ituletee hili daraja. Wao kwa sasa hivi hawajishughulishi. Tumemuita sasa hivi mheshimiwa diwani ametujibu, anasema jiongezeni budget mpaka mwezi wa 7. Sasa wao wakisema budget mpaka mwezi wa 7, hili daraja sio la leo wala korongo sio la leo. Akisema mwezi wa 7, mwezi wa 7 imeshapita, sio mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa ufupi sasa hivi hii barabara kama hii unayoiona hapa mwandishi, hii barabara hapa imechongwa 2019 wakati wanakuja kuomba kura. Baada ya kupata kura zao 2020 hawatukumbuki tena. Barabara sasa hivi ni makorongo, mashimo, pikipiki hazipiti, magari hayapiti. Kiukweli mwandishi, tunaombeni mzifikishe sauti za wananchi wa hapa, wanalalamika barabara ni mbovu, nikiwemo mimi, hata upitaji wa hapa sasa hivi ni hatari sana. Pikipiki kupita ni tatizo, ukiwa na abiria hapa upiti. Pikipiki tu kupita hapa kwa abiria ni ngumu. Tunaombeni watu wa TARURA au watu wa TANROADS au watu waangalie, waje watuletee daraja hapa. Kama ni bajeti, bajeti zinapita mwezi wa 7, sio mwaka mmoja. Kwa hiyo watu waangalie na sisi watukumbuke.
Kwa majina naitwa Chazi, ni mwananchi. Mimi ni jirani wa naishi kwenye nyumba ambayo iko jirani na hili daraja. Kwa kweli kimsingi hili daraja limekuwa changamoto kwa kiasi fulani, kwa sababu kila siku imekuwa shida sana mabasi hasa yanapokuwa yanapita hapa watoto wa shule. Kama juzi kati kuna basi lilikuja likadumbukia hapo likawa limeshindwa kuweza kupita na wale wanafunzi waliweza kushuka. Lakini pia juzi kama saa 4 nilisikia kelele hapa baada ya kuwa tumetoka tukaja tukamkuta kuna bodaboda alikuwa amedumbukia kwenye korongo humu ndani. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwa pamoja kushirikiana ili tuweze kufanya zoezi hili. Na mimi kama mdau nimeweza kuwamwagia ile moram pale na kokoto hizi na simenti na kokoto na mchanga kwa ajili ya kuweza kusaidia kwa pamoja, na kuna wananchi tumeagiza lori nyingine ya moram ili ambao wamechangishwa na wananchi ili tuweze kuhakikisha tunakabiliana na hili tatizo hili. Maana tulijaribu kuongea na uongozi wa mtaa, wakawa wametuambia waliongea na viongozi wetu wakubwa, wakawa wameambia bajeti kwa sasa hivi haipo mpaka mwezi wa 7. Lakini pia kwa sababu ya janga tulionalo la watoto kwenda shule na inakuwa shida kila siku kuwaleta huku na kuwavusha. Kwa hiyo tukaanza kuamua kwamba ni bora tuweze kufanya hivi kuliko madhara ambayo tunaweza kuja kuyapata baadaye kwa watoto wetu kuumia au mtu mwingine kuja kuumia zaidi. Ndio maana tumeamua kufanya hivi. Tumeamua kuanza na hili eneo kwa sababu limekuwa ni korofi, halafu na lina umuhimu na hakuna sehemu nyingine ya kuweza kupita, maybe uzunguke upande ule ambao ni umbali. Kwa ndio maana tumeamua kufanya hili kwa sababu lilikuwa limeharibika kwa kiasi kikubwa, lakini pia tuna mpango wa kuweza kuangalia upande mwingine kama tunaweza tukafanya kwa pale mbele. Kuna sehemu nyingine tena ni mbovu, lakini hii ndio ilikuwa mbaya zaidi.
Kwa majina naitwa Bakari Saidi, ni mwenyeji wa mtaa wa Mruki Uzunguni. Tumejitolea hapa wananchi kama mnavyowaona, watoto wetu kila siku wakitaka kupita hapa. Sasa hivi hatuwachukui watoto kule na magari, wanaishia hapa. Kama vile changamoto unavyoiona barabara imekuwa ni ngumu sana. Serikali kila siku inapita hapa, tumepeleka malalamiko yetu, lakini hakuna yeyote anaweza kutusaidia. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iweze kutusaidia juu ya hili hapa, kwa sababu hizi ni nguvu za wananchi zinazotumika hapa. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu mwandishi wa habari, tusaidie, kilio chetu kifike kwa serikali, hili tunalolifanya sisi, waone kwamba je, tuna umuhimu na sisi na hii barabara.
Kwa sababu hatuwezi kupita. Kama juzi kuna kijana hapa ameangukia hapa na pikipiki, tulileta kamba kumvuta hapa. Waliangukia na pikipiki hapa wawili. Gari juzi ya watoto wa shule ilitaka kuua kwa sababu wanasubiri mpaka ilete maafa ndio iweze kufanyaje kuleta mkono wetu. Sasa kabla haijaleta maafa, sisi kama wananchi tumeamua kujitolea ili pasitokee maafa, na wewe serikali waliangalia hili linalolifanya.
Naitwa Debora Rashidi Ngula, ni mkazi wa Mruki Uzunguni. Tumeathirika kutokana na usafiri, bodaboda nyingi zinaanguka hapo, maji kutuama hapo, hasa nyakati za usiku, usafiri kuupata ni ngumu. Mtu ukiwa mjini ukimwambia naenda Mruki Uzunguni inakuwa ni shida. Anakuambia kule kwa kweli sifiki, labda nikikupeleka kule labda kwa 4,000, lakini ni usafiri ambao unaupata kwa 1,000. Kipindi cha mvua watoto wetu wanapata, yani kama mvua zikipiga kubwa zile za mafuriko, unakuta watoto hata hawaendi shule wiki nzima wanakaa, kutokana na barabara ni korofi. Kwa hiyo watoto wanaogopa kutoka kule kutokana na maji yanakuwa mengi. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tunahitaji sana msaada wa serikali watusaidie tuweze kupata madaraja ya kudumu.
Kwa jina naitwa Jumanne Mohamed na ni balozi wa Mriamba. Kinachofanyika hapa ni barabara uharibifu, barabara baada ya kuharibika daraja liliporomoka. Baada ya kuporomoka tulitoa taarifa, wakaambia hawana msaada kwa sasa hivi mpaka serikali, bajeti ya serikali itakapokamilika, itakapotoka. Kuna madhara ilitokea, kuna jamaa bodaboda mmoja na basi la shule lilitaka kudondoka hapa, ilikuwa imepakia watoto. Naona tukaamua, nimeamua kuwaandikia watu wangu kuhamasisha. Basi watu wakaitikia mwito wangu ule ambao niliwahamasisha, wakatoka. Tukaamua kuokoa jahazi, maana watoto wetu wanapita hapa wanasoma shule ya msingi Maisaka na Darajani. Kwa hiyo watu wakahamasika, wakaitikia wito, mimi kama balozi basi wameitikia, ndio hii kazi tunayofanya sasa hivi hapo unavyoona.